Sasa siku ya leo tunaelekea Bagamoyo, wengine wanapaita Bwagamoyo.
Huwa wanakuja kwa misimu, wanatembeaga makundi, wana tabia ya kuhamahama.
Salamu, naitwa Suleiman Omari na hii ni Mkali wa Jiko msimu wa tatu. Mara ya mwisho tulikuwa na washiriki wawili ambao walikuwa kwenye Danger Zone wakashindana na tukampata mmoja ambaye aliingia moja kwa moja na wenzake kwenye top 10. Sasa siku ya leo tunaelekea Bagamoyo, wengine wanapaita Bwagamoyo. Huko kuna mengi tutaenda kuyafanya, lakini kubwa zaidi ni kukutana na chef maarufu Bagamoyo kwa kutengeneza seafood.
Kwa jina naitwa Gabriel Makupa na hapa tulipo ni Hideaway Zinga, Bagamoyo, Mlingotini, panaitwa Mlingotini. Karibu sana Hideaway. Kama jina linavyosema Hideaway ni sehemu tulivu, sehemu ya ukitaka kujificha, privacy, unatulia. Napenda kuwakaribisha Mkali wa Jiko. Karibuni sana. Nadhani nimeona tangu mnaanza, mnawasaidia Watanzania, mnatengeneza wapishi. Kwa hiyo karibuni sana, mjisikie mko nyumbani na sisi tuko kuwasave. Na mimi natamani kuona mambo ambayo pia mnaeleta na sisi tutajifunza na nyinyi mtajifunza kutoka kwetu. Asante.
Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga wa ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako.
Wangu atafurahia sana mapishi yangu. Chakula kinanukia mno. He, gesi imeisha na chakula bado hakijaiva. Nitafanyaje sasa? Ila ngoja.
Gesi imekata? Usiwaze. Leges App tupo kiganjani mwako. Pakua sasa Leges App, lipia na uletewe mtungi muda wowote popote Tanzania kwa bei ile ile.
Kizuri zaidi, pata shilingi 500 unapomuunganisha mtu mwingine na app. Na kwa wewe usiye na smartphone, piga 0777 733 333. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Mmenifaa kweli. Asante.
Legacy App, mtungi kiganjani, hodi mlangoni.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Hey. Hello dada, wageni wamesema wanakuja leo jioni. Hivi leo ni tarehe 25? Okay. Kuna sahani nzuri na glasi kwa ajili ya wageni? Sahani na glasi zote zimevunjika. Sawa, sikia. Basi ngoja kwanza nipitie dukani nikachukue vyombo vingine alafu nije huko nyumbani. Vyombo vya Luminarc ni imara, salama na hudumu zaidi. Vimetengenezwa na kigae ambacho hakina upenyo hata kidogo, na hivyo bakteria hawawezi kupata sehemu ya kujificha. Bidhaa za Luminarc zinahimili mabadiliko ya joto, unaweza kutoa kwenye friji ukapasha kwenye microwave bila tatizo.
Imara na rafiki wa kweli kwa matumizi ya
Bidhaa za Luminarc zapatikana madukani kote nchini.
Naitwa Emmanuel, ni mpishi wa hapa The Hard Way. Nashukuru sana kwa kutembelewa na haya mashindano ya Mkali wa Jiko, na mimi ndio shefu hapa. Mimi nitakwenda leo kuwapikia chakula kinachoitwa mkizi ambacho kinapatikana katika bahari ya Hindi. Nimeamua kupika hiki chakula kulingana kwamba tupo karibia na bahari ya Hindi. Nitapika mkizi barbecue, nitakwenda kupika prawns butter pilipili, na nitakwenda kupika pweza na supu stir fry pamoja na chips. Kwa hivyo vitu nitaenda kuvipika. Kwa hiyo nashukuru sana, karibuni sana, karibuni sana, tuwe pamoja. Karibuni sana. Karibuni The Hard Way. Leo tunaenda kuandaa chakula cha seafood, mambo ya samaki samaki. Tunaandaa samaki barbecue, tutaandaa pweza, tutaandaa na prawns butter pamoja na chips na small potato. Karibuni sana, tuwe pamoja. Naona tuanze na samaki barbecue. Naomba kidogo hiyo. Ni samaki mmoja mzuri sana huyu. Huyu samaki anaitwa mkizi, anapatikana bahari ya Hindi. Ni samaki mzuri. Naomba black pepper hapo, kuna chumvi. Tunaanza kumwandaa samaki mmoja baada ya mwingine. Huyu samaki anaitwa mkizi. Kwa hiyo tunamkata ili marination yetu iweze kuingia vizuri. Tumfanyie marination yote kwa pamoja. Tunafanya hivi marination iweze kuingia mpaka ndani. Tunamtengeneza barbecue. Kama ukimwona samaki ana magamba, basi unahakikisha unatoa hayo magamba, usiweze kumchoma hivi hivi. Na kisha samaki ni msafi kabisa. Ukimchoma na magamba sio mazuri. Sawa. Mmoja tutamwekea pilipili, hawa wawili watakuwa hawana pilipili. Kwa sasa hapa tunachokifanya, naomba ndimu. Hizi ndimu tunazikata kabisa.
Tunakata hivi limadi kurahisisha hizi mbegu sio nzuri hizi. Zikisema hizi mbegu ziingie katika chakula zina asili ya uchungu. Kwa hiyo tunakata hivi kwa ajili ya kutoa hizi mbegu hizi. Ukishafanya hivi tunanyunyuzia ndimu. Tunaenda kufanya barbecue, samaki wa kuchoma. Na kisha ndimu inaingia vizuri mpaka ndani. Ukishamaliza tunachukua garlic. Garlic hizi hapa tunawapakaza samaki zetu. Kwa ajili ya kukata shombo na kuleta ladha nzuri. Sehemu zote tunaingiza na mpaka humu kwenye utumbo. Tukishamaliza hapo tunaweka chumvi na mpakaza kote humu sehemu hizi ambazo tuliokatakata na humu ndani ndani. Tukishamaliza hapo tunachukua ginger garlic paste tunamuingiza pia ndani humu katika hichi kichwa chake ili kutoa lile shombo shombo lake lile, pamoja na huu utumbo. Tumboni si ndio kunakaa utumbo eh? Tunachukua black pepper tunamwekea samaki mmoja black pepper, na yenyewe ipo katika hali ya kuleta tu testi. Huu jina maarufu ambao anatamba nalo ni mkizi. Wanasema ni samaki mwenye hasira sana. Kama mkisikiaga samaki hasira za mkizi.
Okay.
Furaha.
Kisa cha mkizi.
Furaha kwa mvuvi.
Furaha kwa kunguru.
Furaha kwa mvuvi. Kwa hiyo akichukia anafanya vitu vya kijinga.
Tunaweka akiruka basi mvuvi kwake ni furaha. Kwa hiyo tunaweka na hii soya sauce. Kidogo.
Je, huyo mkizi anafaa kukatwa fillet?
Huyu mkizi akiwa bado hivi mdogo afaa, ila akikua zaidi hapa maana wanakuwa anafaa kukata fillet. Maana fillet inatakiwa unapokuwa umekata fillet pasiwe na mfupa ndani. Kwa hiyo akiwa mdogo anakuwa na mifupa mingi. Kwa hiyo hawezi kuleta shape nzuri ya fillet. Anakuwa zaidi hapa, anaweza akakua urefu, anaweza akafika urefu wa futi 1. Hapo anakuwa ni mkubwa sana. Sasa hapa tushafikia hii hatua, tuweke mafuta kidogo ili tukimweka katika nani yetu asiweze kukamatia. Tunaweka mafuta kwa ajili huyu asiwe dry sana, awe kidogo soft. Hata kama ukimweka katika kile chuma chake asing'ang'ane. Asishike. Ndio maana
Na upande wa mafuta unaweza kuweka hata mafuta ya nazi au ni mafuta na mafuta?
hapana, mafuta ya nazi yana harufu yale. Yana harufu ya nazi nazi. Kwa hiyo mpaka hatua hii tuko pamoja eh? Tunaingia hatua nyingine sasa ya kuweka. Unahakikisha unapoweka mafuta viungo vimeshatimia vizuri, yuko vizuri kabisa. Haya mafuta yanaenda kumfanya asiwe dry, awe soft. Alafu naomba huo waya wa nani? Huo wa kumwekea, huo hapa. Tunaenda kumweka barbecue humu. Kwenye huu waya huu. Tunawapanga humu. Tunaenda kumbarbecue, kumchoma. Sasa na chingine naomba kitunguu maji. Chap chap. Safi eh? Tunakikata pande nne. Tunakata pande nne. Tayari. Tunaweka kwenye mashavu mu mdomoni kwao mu ili kukata kabisa ile test ya nani ya shombo. Kwa kuna kuwa tayari. Kwa hiyo hapa tumeshatengeneza samaki wetu baba. Huo moto unaweza ukaunani kidogo ukauchezesha chezesha kidogo. Chukua kitambaa. Mkizi barbecue. Moto usiwe mkali sana, anaweza kababuka. Kwa hiyo tunamweka. Tutengeneze sosi sasa kumpakaza pale. Tunachukua ile sosi ambayo tulitumia marination. Kwa hiyo ni marination yetu ambayo ilibaki. Hifadhi huko. Kwa hiyo tunachukua tomato tunaweka katika ile marination yetu ile. Naweka tu ya kutosha ili tupate taste nzuri. Tunaenda kutengeneza sosi ya kumpakaza ule mkizi. Chukua na hii soya sauce. Tunatengeneza sosi ya kumpakaza.
Chef, naomba nionje.
Tunaweza tukaonja hii sosi yote. Haina shida. Hii ndio inaenda kutengeneza taste nzuri katika samaki wetu.
Shida haina.
Hapa hapa unapokuwa unamgeuza, unamwekea sauce.
Tamu, afu pia harufu yake ni nzuri.
Tayari. Tunaweka na hii black pepper kidogo. Kwa hiyo sasa kwa upande wa sosi wa samaki wa barbecue tumefanya nini? Tumemaliza.
Tumemaliza.
Naomba hii brush wetu. Sasa hapa mmoja tunaweza kumwacha hapa mmoja akawa anafanya kazi ya kugeuza, anapakaza. Anamgeuza, anapakaza.
Hiyo unaiweka tu kwa pembeni hapo. Kwa hiyo sasa
Anaanza kupakaza muda gani?
hapo kama baada ya dakika 5 hapo anafunua, anampakaza, anamgeuza upande wa pili mpaka zile dakika zetu zitakapotimia 20. Tunaomba prawns, tunaingia prawns butter sasa hivi. Prawns butter hapa. Hapa tufanye hivi. Hapa prawns butter inatakiwa wachambuliwe. Naomba tunaweza tukaendelea wengine kuchambua, wengine tuandae mboga mboga ili tuende na muda. Au wachambuliwe, unatoa kama magamba, unaweka hivi, unamchambua huyo yote. Huyo anaitwa prawns. Alafu kisha toa hapa katikati ana mchanga, unamtoa huu mchanga. Unaona utumbo wake? Huu utumbo wake huu una mchanga huu. Kwa hiyo ukishatoa mchanga huu unauweka pembeni pap. Ukishaweka pembeni unatoa magamba hivyo hivyo, afu baadaye tunaendelea na mapishi. Mwingine tuweze tukaendelea kubaki hapa mkachambua, wengine tuendelee kukatakata haraka haraka. Wewe kwenye barbecue unaendelea hapo, unageuza, unapakaza, unageuza, unapakaza kila baada ya dakika 5. Sasa hivi tunaenda kuandaa prawns ambayo ni prawns butter. Sasa tunaenda kuandaa sasa hivi viungo vya prawns, ambao mboga mboga za prawns, kipindi hicho prawns wanaendelea kuchambuliwa pale na kusafishwa vizuri. Sisi tunaendelea kuandaa viungo vyake. Tukishamaliza hapa tunaingia katika mapishi. Au tunamtengeneza prawns butter pilipili. Hii inaitwa prawns butter pilipili. Kwa hiyo tunakata viungo vyake. Tunakata hii hoho, green pepper. Tukishatoka hapo tunakata na kitunguu. Kila hivyo hivyo. Prawns butter pilipili. Safi. Au kama tayari waoshwe vizuri, wasafishwe vizuri. Washa hivyo, washa huko na. Umekubali?
Tayari.
Tunatengeneza nini? Prawns butter?
Pilipili.
Prawns yetu hapa ni sasa na portion moja. Portion moja ya prawns. Tunahakikisha nani yetu imepata moto vizuri. Tunaweka kijiko chetu kimoja cha bata. Hii ni bata, hatutumii mafuta. Hii ni bata. Kwa hiyo kama ikiwa tayari
Kwa kama utakosa bata.
tunaanza kuweka sasa green pepper. Kaanga. Tunaweka na kitunguu maji.
Chef, mfano ukianza na garlic paste inakuwaje?
Ukishaanza hivi vitu afu ndo unakuja garlic paste moja kwa moja. Ukianza garlic paste inaweza kaanza kuungua kabla ya hivi vitu havijakaa vizuri, kabla ya mboga mboga. Tunaweka na carrot kidogo. Kaanga kaanga kwa pamoja. Huku barbecue yetu inaenda vizuri. Usisahau kupakaza sauce. Unapogeuza unapakaza sauce. Unaona moto unasinzia una. Tayari. Tukishaona kwamba ishakuwa kama dakika 2 3 pameshaanza kubadilika, haitaki kuungua, iwe soft hivyo.
Haitakiwi kuungua, itakuwa imeiva eh?
Tunaweka prawns wetu sasa. Tunachukua sasa, tunakuja tunaweka garlic. Ili siungue. Koroga, tunapokuwa tunaweka hivi vitu tunakoroga ili viendane vyote kwa pamoja. Tunaweka na hii black pepper. Tunaomba sana lemon, tuweke na ndimu. Safi. Vyote tumeshaweka. Endelea kukoroga koroga. Hivi vichanganyike vizuri kabisa. Unakoroga koroga au hawachelewi kuiva. Unaweka chumvi kidogo.
Ukiwakoroga koroga hawana tabia kukatika katika.
Hawana tabia kukatika katika. Hapo sasa unaweza ukaonja test yako iko vizuri.
Naonja nini? Samaki au?
Onja hata moja, hata prawns moja.
Ngoja nitafute mkubwa kushinda wote.
Onja tayari, hawachelewe, hiyo nzuri. Utaniambia hapo.
Bado kidogo.
Safi. Safi. Tayari. Safi. Nzuri. Nzuri, safi. Au Hapo prawns hapa tumeshamaliza. Tunaweza tukachukua tukahifadhi. Sasa tufanye kitu kimoja, kipindi tunaendelea kutengeneza pweza, wengine wakate viazi ili tuende haraka haraka tutengeneze chips.
Viazi vya chips.
Viazi vya chips. Viazi vya chips. Huku tunamuomba pweza. Tuende haraka haraka. Barbecue inaendaje huko? Iko fresh eh? Na moto uko vizuri. Funika basi, endelea tu kufunika. Funika tu ili kidogo ile joto liingie. Pweza huyo hapa. Wengine waendelee kukata chips ili tuende haraka haraka kidogo. Huyu ni pweza. Pweza si mnamfahamu wote? Eh? Mnamfahamu pweza eh? Anaishi maji gani? Ya chumvi ya baharini, mtoni.
Ya chumvi.
Kwa anaishi baharini.
Baharini.
Tunakata vipande vipande.
Chef, samahani na swali kidogo.
Ndio.
Wengine wanasema kwamba pweza kabla kama unataka kumpika lazima umpige. Hiyo una ukweli wote zaidi kwenye hapo?
Ni kweli lazima umpige, maana akiwa ametoka kule baharini anakuwa ni mgumu sana. Kwa unapokuwa unampiga piga, huyu ashapigwa tayari
Kwa hiyo
Kivipi yani unampigaje pigaje yani?
mpaka huyu anachukuliwa, huyu akishavuliwa anawekwa nchi kavu, mtu anachukua kigongo, anatafuta mtu mwenye nguvu zake. Anampiga huyu, anampiga mpaka anabadilika rangi, anarudi katika hali ya kawaida. Kinyume cha hapo, usipompiga hivi kuiva inakuwa ni shida. Hawezi kuiva vizuri.
Chef.
Tunachemsha tupate supu yake, alafu nyama tutaiweka pembeni. Tunamweka jikoni pweza wetu, tunaweka black pepper, tunaweka Ajinomoto,
Kiasi gani Ajinomoto?
tunaweka kijiko kidogo, kijiko kidogo kimoja, kile kidogo, hii kwa vile ni kikubwa tutaweka nusu kijiko. Sawa, tunampakaza sosi.
Shefu, pweza anaweza kuiva kwa dakika ngapi?
Pweza anaweza kaiva kwa ndani ya nusu saa au dakika 20.
Hata awe mgumu kiasi gani?
Hata awe mgumu kiasi gani, maana anakuwa tunaweka Ajinomoto ili kumwaisha kufanya nini?
Kuiva.
Kuiva. Tunachemsha. Chumvi haitakiwi kuweka nyingi, ni bora mtu aongeze mwenyewe.
Na chef.
Chumvi unaweka wastani.
Chef.
Tunaweka na ndimu, pia tukate small potato kwa ajili ya prawns butter. Tunatengeneza nini? Small potato.
Potato.
Tunakata hivi. Natoa inchi ya pembeni ambayo vinatakiwa viwe na shape, au sio? Small potato tunatakiwa tutengeneze na ziwe na nini? Ziwe na shape.
Kwa Kiswahili kingine ni cubes hizi.
Cubes. Umeziona hizi? Kwa hiyo tufanye style hii. Tutakula chips na small potato ambayo ataenda na prawns butter pamoja na pweza. Chips ataenda na samaki. Sasa hapa tunaanza kupakua samaki wetu ambao tulioandaa barbecue, wako tayari sasa. Wako tayari kwa ajili ya kuelekea kwenye chakula. Kile tulichokuwa tumekiandaa samaki wa barbecue mkizi. Tunaweza kuwatoa sasa hivi tukapakua. Kabla ya kupakua tunaanza kuweka saladi. Tunaweka saladi katika sahani yetu. Baada ya kuwa tumeshaweka saladi, tunaomba tuweke kipande cha ndimu kila sahani, kipande cha ndimu kwa ajili ya kuweza kula mkizi. Sasa hapa sasa tunakuja kwenye jiko letu la barbecue, tunamwangalia mkizi wetu. Mkizi yuko tayari kabisa kwa kuliwa. Tunaanza kupakua mkizi. Tunamtoa samaki wetu aina ya mkizi. Huyu mkizi ni samaki mmoja mzuri sana. Fyatua hii cha juu. Taratibu, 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 taratibu. Naomba fox. Taratibu, taratibu. Taratibu. Hakuweza kung'ang'ana na chuma kulingana tulishampaka mafuta vizuri kabisa. Tunatoa sasa mkizi wetu tayari kwa ajili ya kumweka ndani ya sahani. Mkizi wa barbecue. Kuchomaji mkizi ameshakuwa tayari. Sasa tunakuja kuweka chakula chake sasa kwenye barbecue yetu ili aweze kwenda kulika sasa na chipsi, maana yuko tayari sasa kwa ajili ya kulika sasa hapa mkizi. Ndimu ikae hapa.
Hapa mkizi wetu amekamilika kwa ajili ya kuliwa, ambaye yuko tayari sasa. Mkizi barbecue ambao moja hii kwa hiyo sasa hivi yuko tayari kwa ajili ya kuliwa. Mkizi wetu hapa tumeshamwandaa, kwa hapo tunaweza tukasevu. Sasa hivi sasa tunakwenda kutoa prawns yetu bata pamoja na pweza. Prawns bata, pilipili. Hivi vyakula vinaenda na chakula kinachoitwa small potato. Tunaziomba hizo small potato. Huyu pweza tusisahau mchuzi wake, atakuwa na mchuzi wake pembeni. Mtu anakula pweza na small potato pamoja na mchuzi. Hapa chakula chetu kimeshakamilika, kiko tayari kwa ajili ya kuliwa. Tumepika mkizi barbecue pamoja na prawns butter, tumepika pamoja na supu ya pweza na pweza mwenyewe tumefanya stir fry. Kwa hiyo tumemaliza. Nashukuru tumekuwa pamoja kwa ajili ya ushirikiano wenu. Naona tumeona wote kwa pamoja jinsi chakula kinavyopikwa.
Nimejisikia vizuri leo kuja huku Bagamoyo Zinga. Kwanza nilikuwa sipajui, hivyo ni moja ya enjoyment, alafu pia chakula ambacho ametupikia shefu na kutufundisha, nimefurahi sana kwa sababu nilikuwa najua tu mchuzi wa pweza. Nilikuwa najua tu mchuzi wa pweza, kumbe ile pweza unaweza pia kumfanya stir fry.
Kama mashefu ambao tunategemea kuwa mashefu wakubwa, tumejifunza kitu kimoja kinaitwa samaki choma mkizi kutoka huku Zinga.
Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho nimejifunza, nashukuru kwa hilo.
Kama washiriki tumefurahi, tumetoa stress nyingi za mashindano kwa sababu mashindano yalikuwa magumu sana. Kulikuwepo na mashefu wengi wazuri. Kwa hiyo tumefurahi, kiufupi tunashukuru kuja kutembea Zinga, tumepaona, tunafurahi hivyo.
Tulikuwa tunasikia tu bwana mashindano yanafanyika kwa wasanii, mashindano yanafanyika kwenye urembo, lakini pia na sisi kwa vile mmeamua kututembelea kama hivi, mimi najisikia furaha sana, ambayo na sisi pia yanatufanyisha kwamba tujue kwamba kuna vitu mnapokuwa mmekutana wapishi wawili watatu na kuambia bwana chakula chako ni kizuri na ni kitamu, basi unajisikia faraja sana. Kwa hiyo mimi nimewafurahia sana, nimewapokea kwanza na nawapongeza sana kwa kugundua hii ya mashindano.
Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga wa ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako.
Leo mume wangu atafurahia sana mapishi yangu. Chakula kinanukia mno. He, gesi imeisha na chakula bado hakijaiva. Nitafanyaje sasa? Ila ngoja.
Gesi imekata, usiwaze. Legacy App tupo kiganjani mwako. Pakua sasa Legacy App, lipia na uletewe mtungi muda wowote popote Tanzania kwa bei ile ile. Kizuri zaidi, pata shilingi 500 unapomuunganisha mtu mwingine na app. Na kwa wewe usiye na smartphone, piga 0777 733 333. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Mmenifaa kweli. Asante.
Legacy App, mtungi kiganjani, hodi mlangoni.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku.
Ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Yes, tuko Bagamoyo na hapa ni The Hard Way. Tofauti na kumwona chef kutuelekeza namna ya kutengeneza seafood, yule samaki, kuna mambo mengine pia yanaendelea katika eneo hili kwa maana ya shughuli mbalimbali, lakini pia kuna michezo mbalimbali ambayo wanaifanya watu hapa kwa ajili ya kurefresh akili zao na kuwa tayari kwa ajili ya mapambano. Kwa hiyo ukizingatia kwamba tupo kwenye Mkali wa Jiko na shughuli ni mashindano, basi lazima washiriki wetu waweze kushiriki na kujionea mambo jinsi yanavyofanyika na kurefresh akili zao na kuziweka tayari kwa ajili ya mchakato mzima wa kumsaka mkali wa jiko kati yao. Mimi mwenyewe pia nitashiriki. Kwa hiyo kwa sasa tunaenda kurefresh akili zetu na kuziweka tayari kwa ajili ya hatua zinazofuata za Mkali wa Jiko msimu wa tatu. Twende kwa pamoja tu refresh na tujiweke sawa. Sasa kituo kinachofuata ni kuelekea kwa mamalishe wa hapa Bagamoyo. Kama ilivyokuwa kawaida yetu kwenye mikoa tuliyoweza kushuhudia Tanga, Arusha, Dodoma na Dar es Salaam pia, na hapa Bagamoyo pia tuna jukumu hilo la kuweza kuwatembelea mama hawa mamalishe na kuweza kuwapa thamani kwa kile ambacho tunakifanya, lakini pia kutambua mchango wao katika jamii hii ya watu wa Bagamoyo. Sasa twende kwa mamalishe tukashuhudie huko wana kipi cha kutuambia, lakini pia sisi pia tuna kipi cha kushirikisha nao katika siku ya leo kwenye Mkali wa Jiko msimu wa tatu.
Sisi ni washiriki kutoka Mkali wa Jiko kwa kushirikiana na Mahanjumati pamoja na Azam. Tumekuletea bidhaa hizi kwa ajili ya kutendea kazi kwenye kazi zako hapa za kila siku. Pia tuna unga huu hapa wa Azam, una package tofauti tofauti, unafaa kwa chapati, maandazi, kalmati, donut. Una package tofauti, kuna kilo 1, kilo 2, kilo 5 pamoja na kilo 25. Ila kwa matumizi yako hapa ya kila siku tunakushauri uchukue package hii ya kilo 1. Kwa sababu hii package ya kilo 1 kwanza ni ngumu, imeona nilivyofunga hivi vizuri. Inakuzuia wadudu, vumbi, ni ngumu kuingia.
Kila kwenye upishi wewe unavaa ili pia unaleta muonekano mzuri. Kwa apron ni safi na wewe mwenyewe pia utaonekana mzuri na biashara itakwenda inshallah.
Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga wa ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano Kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako.
Leo mume wangu atafurahia sana mapishi yangu. Chakula kinanukia mno. He, gesi imeisha na chakula bado hakijaiva. Nitafanyaje sasa? Ila ngoja.
Gesi imekata, usiwaze. Legacy App tupo kiganjani mwako. Pakua sasa Legacy App, lipia na uletewe mtungi muda wowote popote Tanzania kwa bei ile ile. Kizuri zaidi, pata shilingi 500 unapomuunganisha mtu mwingine na app. Na kwa wewe usiye na smartphone, piga 0777 733 333. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Mmenifaa kweli. Asante.
Legacy App, mtungi kiganjani, hodi.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Samaki yote yako huku ndani.
Mtazamaji.
Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga wa ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako.
Leo mume wangu atafurahia sana mapishi yangu. Chakula kinanukia mno. He, gesi imeisha na chakula bado hakijaiva. Nitafanyaje sasa? Ila ngoja.
Gesi imekata, usiwaze. Legacy App tupo kiganjani mwako. Pakua sasa Legacy App, lipia na uletewe mtungi muda wowote popote Tanzania kwa bei ile ile. Kizuri zaidi, pata shilingi 500 unapomuunganisha mtu mwingine na app. Na kwa wewe usiye na smartphone, piga 0777 733 333. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Mmenifaa kweli. Asante.
Legacy App, mtungi kiganjani, hodi.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
We mama, kaka, dada, karibu msimu wa tatu wa Mkali wa Jiko. Waonyesha unavyoweza kucheza na hilo jiko. Upige mwingi kuanzia jikoni mpaka kwenye kilele cha ujuzi. Ushindi ni kuanzia mezani. Mkali wa Jiko.
Mkali wa Jiko Season 3 tunaupiga mwingi.
UTV.